Kwa hiyo watu mko fresh, mko poa. Mi Kahunda hapa hivi, ukipenda niite Barnaba wa Kilifi County, si ndio? Na leo niko ndani ya Ruby Kache Show. Leo ikiwa ni episode yangu hapa hivi, nakwambiaje? Hii ni idea ambayo imekuja na Ruby, na kwanza mtajua mengi sana ama mtajua mengi kunihusu mimi kama Mi Kahunda Silambika. Na majina yangu kamili kabisa, ukitoa Mi Kahunda Silambika, naitwa George Kombe, ni mkazi hapa Kilifi, na mtarajie mengi ambayo mlikuwa hamyajui kiundani kunusu mimi.
Welcome guys, hii ni The Ruby Kache Show na tuko na mgeni wetu leo, kijana mpambanaji wa Kilifi, kijana mchekeshaji, yaani kijana ambaye anafanya kazi poa sana. Karibu sana Mi Kahunda.
Asante.
Kwa nini sasa ukajiita Mi Kahunda, jina la mamake mtu hilo?
Jina la mamake mtu, lakini unajua kuna kitu tunakiita uhalisia fulani, alafu idea pia huwa ikija huwa inategemea vile ambavyo utaibeba na inataka vipi, utaipangaje.
Eh, eh, mm,
So idea yangu mimi ilikuja ya kuleta message kwa, unajua kuna wanawake ambao wako na kimbelembele, alafu wako yani, ile Mi Kahunda ilikuja kama kuleta uhalisia wa wanawake, tabia za wanawake, sijui kama unanielewa.
mm, mm, eh, okay.
Tuseme ukiangalia hata video zangu za Mi Kahunda utaangalia utacheka, lakini baadaye kuna uhalisia fulani ama kuna message fulani ambao katika manyumba za watu wanawake washazipitisha.
Mm, utasoma tu. Mm,
Kuna vitu ambavyo wanawake washafanya na mimi pia nikazifanya zile yeah.
mm, mm. Na ni nini hiyo yenye ilikufanya badala ukuwe content creator ambaye utabaki tu wewe kama mwanaume, ukaamua sasa wacha mimi nikuwe mwanamke?
Ndio hapo sasa nimeongeleaje nikasemaje, unajua ukishafanya, tuseme mimi sasa hivi ninataka kuleta message kama pastor, nitavaa kipasta.
Eh, okay. Mm,
Nikitaka kuleta message kama tuseme mwenda wazimu, nitavaa kimwenda wazimu.
mm, mm,
Lakini nikitaka kuleta message kama mwanamke, nataka nivae kama mwanamke ili wanisikilize ya wanawake, sio, unanielewa?
mm. Okay.
So ilikuwa nimevaa tu uhalisia, nilete message kwa wanajamii kama mwanamke.
Wow. Na huyu mwanamke huyu Mi Kahunda ni mtu ambaye ulikuwa ukikua ukimuona ama ulikuwa unaangalia tu watu mbalimbali unasema ah, hivi hivi?
Mimi kwanza nimeishi familia, nimekaa sana na mamangu.
Okay.
Sijaishi sana na baba. So nimeishi sana na mamangu, nilikuwa yani nimeishi sana, nimependa sana sijui tuseme nimekaa sana na wakina mama sijui koje.
Mm. Oh, okay.
So zile tabia zao mimi nilikuwa naziona. Unaweza mtu amemfokea mtoto hivi, amemrapia hivi mtu.
Eh, eh.
Sasa unaona ni hivi na hivi. Sasa ni zile mambo zao nikazishika.
Mm.
So nikawa naweza nikaziperform kweli kabisa mpaka nikifanya.
Mm.
So hata mwenyewe unaona zile video zangu. Nikifanya naona kama ni ukweli.
Naam, naona ni ukweli.
So ni kitu ambacho niko nacho nakijua.
Okay. Na ni lini hiyo ulijua kuwa mimi kweli naweza kuact bwana? Because ulianza tuseme miaka miwili mitatu iliyopita. So before that ulikuwa unafanya nini?
Mimi kabla niingie kwenye acting, mimi nilikuwa ni boda rider.
Okay.
Nafanya boda na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu hiyo siku nakumbuka nilikuwa tu nimetulia, nikafuatwa na kijana mmoja anaitwa Baite Baba.
Mhm. Eh.
Akanambia, mimi nishakuwa na maana nipige story mbili tatu, nachekesha sana. Unaonaje tukaanza tukafanya mbili tatu.
Okay.
Tukafanya na Mwenyezi Mungu hivyo ndio ikapush hivyo ikachukua hivyo.
Kwa hivyo Baite Baba yeye ndo aligundua kipaji chako kwa kukusikiliza wakati
Baite Baba akanisikiliza akajua huyu jamaa yuko na kitu lakini mwenyewe hajajua.
hajajua.
Lakini mimi hapo nyuma tayari nilikuwa nishafanya ka video, lakini kawa ile nikiachilia video watu watachukuliaje? Sasa nilivyomtumia Baite akasema, basi mbona video ni nzuri.
Mhm.
Pia tupost tuone.
Mm.
Akapost ikafanya vizuri. Na next time tukafanya na yeye.
Mm. Nimekuwa nikikufuatilia naona watu wana comment pale kwa video zako wanasema huyu jamaa ni shoga. Unachukuliaje lile swala na je, we ni shoga ukweli ama
Mimi ile swala kwanza nilichukulia kiupande wangu liliniumiza by the way.
eh,
Mimi si shoga.
eh,
Wala sijawahi hata siku moja nikalala nikaota kuwa nitakuwa vitu kama hizo. Anyway, sasa nikakashifu sana mashoga kwa sababu zile pia ni maumbile ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye siwezi kaingilia huko.
Okay. Mm,
Lakini huwa ni jambo ambalo mimi sana kwanza huwa lanipatia tuseme motisha ama lanisukuma sana nizidi kusonga, kwa sababu leo unanitukana shoga, unanitukana mjinga.
mm, mm, mm,
Nikaongeza juhudi sana. Mimi na imani kwamba hilo neno shoga mama mimi mjinga utakuja kulitoa baadaye, kwa sababu utaona huyu jamaa tulimchukulia hivi na sasa nikamtukana, lakini mbona hakuvunjika moyo.
mm, mm. Okay.
Kwa hivyo mimi yale maneno huwa nichukulia sana ni kama ni mtihani, nipite nisonge mbele.
Kwa hivyo mtu saizi akikuita shoga we ujali.
Mwanzo hata sijali, maana mimi najua mimi niko salama, sijafanya chochote na mtu yoyote. Sasa ngoje, si mwanaume kamili mimi.
Okay. Okay. Na pengine kuna watu wamekuwa wakikutafuta inbox wakwambia Mi Kahunda, mimi nataka nifanye kitu na kwa sababu wajua wanaamini kuwa we ni shoga.
Siwezi nikaongea uongo, sijawahi mtu kama huyo kuja kwenye box yangu akasema kuna, lakini the way kuna mtu mwingine alikuja nasema nataka nikutolee mahari sijui nini vitu kama hizo, lakini mimi nilichukua kama joke, lakini kama alikuwa mwenyewe anapigania anaongea anamaanisha siwezi.
Okay.
Lakini hakujawahi kuja hata mtu anitongoze aseme ah, bado.
Kwa hivyo okay. Mi Kahunda, wewe umeoa?
Kwa sasa sijaoa.
Kwa sasa hujaoa?
Kwa sasa sijaoa, lakini niko na mtoto mmoja. Nilikuwa nimeoa nyuma, lakini hivyo vikaja.
Ulikuwa umeoa alafu ikawaje kukatokea nini?
Mimi nilioa 2017.
2017.
2017. Ninakumbuka vizuri,
Naam.
tuliekana, tuseme nilimweka mimba mtoto wa shule mwenzangu. Ushanielewa? Nilikuwa tuko class 8.
Class 8.
Class 8.
Yeye na yeye ako class 8.
Yeye naye class 8, term 3.
Ehe. Ehe.
Ushanielewa? Nikamweka mimba. Shaona, tukakaa hivyo, yuko na mimba shuleni, tukakaa hivyo mpaka alipojifungua. Nakumbuka tulikuwa tumefanya KCPE, tukawa tumefanya, alizaa mwezi wa 11.
Mkiwa mshafanya KCPE.
After nini mtihani.
Okay.
Alipomaliza mtihani, hakumaliza huo mwezi akajifungua mtoto wa kiume anaitwa Brian.
Na nyinyi mlikuwa mamaina class 8, class 8 hapo hamjafikisha miaka 18, mbona hamkwenda
Unajua, ngoja nikwambie, unajua ukisoma wewe ni ukianza kusoma tayari wewe ni mkubwa. Una vitu vingine pia unashindwa sana kuvi nini? Tuseme
Kuvihandle, kuvimaintain.
kuvihandle, kwa sababu itafikia mahali umekuwa mtu mzima, hisia nazo ndo hizo zaje. Sasa unaona sasa mimi siku wakati huo sikuwa na mshauri mzuri wa kusema fata kusoma nini. Sasa nikajipata nimejiingiza kwenye vitu kama hizo. So nikamzalisha yule mtoto wenyewe na sikumtupa, ni kumwambia nenda nyumbani sijui nini.
Okay.
Nikamchukua, nikamuoa, nikaishi naye vizuri.
Kwa hivyo hukuendelea na masomo.
Sikuendelea na masomo kwa sababu pia hali ya mambo na malipo, mimi nilikuwa nang'ang'ana mwenyewe nilipe school fees. Niende shule kama niseme nimetoka shule weekend, nikatafute job ya kufanya nijilipie.
Na wazazi?
Mzazi wangu alikuwa ni mamangu. Mimi sikuishi na babangu, nimeishi na mamangu toka nikiwa mdogo, anapambana hivyo polepole mpaka nikawa mtu mzima.
Babako alikuwa wapi?
Babangu alinikataa.
Eh?
Babangu alinikataa akasema kwamba mimi si damu yake, tuseme ni story ndefu by the way.
Ilikuwaje?
Hiyo story mimi nilizaliwa. Wakati huo nilikuwa naishi kuna Milore kama unajua hizo Matanomane. Nilikuwa naishi huko na mamangu. Sasa ndivyo mamangu alikuwa ameolewa wakati huo.
Mamako akiwa ameolewa?
Sasa mimi ni mtoto wa nne katika familia yangu. Sasa nilivyozaliwa mimi tu, babangu akasema mtoto simjui. Sasa nilivyosema mimi huyu mtoto simjui, before mimi najua mimi nilizaliwa na miaka 6, nilizaliwa na miezi 6 by the way, sikufika 9 months.
Okay.
Miezi 6 shona.
Ukawekwa kwa
Sikuwekwa. Mimi nilikuwa asubuhi sipigwi na maji, sipigwi na mvua, sipigwi na mvua ile mvua, mamangu akiona mawingu hapo hakai. Yuko mbio nyumbani. Alafu maji yenye ameenda kuchota leo haizi niosha leo, na yalale anioshe kesho.
Wakati umezaliwa sasa.
Sasa babangu akanikataa akasema huyu mtoto mimi kwanza simjui, yeye akahama.
No, Mi Kahunda, ulizaliwa na miezi 6.
Nilizaliwa miezi 6.
Mtoto wa miezi 6 huwa hajakomaa, ulisurvive vipi na huku uliwekwa hospitalini mpaka miezi 9 ama ilikuwaje?
Wakati huo sasa hakukuwa mambo na nini na hakukuwa, si niko ndani msituni ndovu huko.
Incubator sijui. Okay.
Sasa ni ile kwamba huyu mtoto aliambiwa hospitali asipigwe na maji, asipigwe na mvua. Yaani ni mtu mwenye hata kama ni maji afanya kufutwa futwa. Mimi sikuoga, sikuwa naoga mpaka nikamaliza mwaka, nilivyomaliza nini hiyo nini kama miezi 5 hivi ndo nikaanza kuoshwa.
Miezi 3. Yeah.
Lakini nilikuwa nafanya kufutwa futwa tayari kwa sababu maji yanaweza yakani affect. Unaona? Sasa babangu alivyoona ni vile yeye akahama akaenda zake Mombasa kuenjoy na watu wake hivyo. Mimi mamangu akaniacha niko kule, akaniacha na mamangu wapi?
Huko Milo.
Huko Milore.
Okay.
Sasa mamangu akawa ni ile aende kwenye msitu, kulikuwa na msitu mkubwa, aenda akakate miti. Mimi nikifikiria wakati huo sasa nilikuwa naweza amka usiku, ninaanza kujielewa sasa, naweza amka usiku saa 7 niko kwenye msitu, mamangu anatengeneza tano.
Kai.
Atuchukue usiku kama saa 6, mamangu na sisi tulikuwa watatu.
Tuko kwa msitu, mamangu anatengeneza tano asubuhi, tunachukua tunamsaidia, tunapeleka kwa nyumba, tunachukua tunauza, ndo tunapata chakula.
Mm.
Babangu simjui, sijui yuko wapi, na hata sijawahi muona juu alitoka nikiwa mimi bado ni mdogo sana.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Okay. Pole. Ehe. Sasa babako akakukataa.
Alivyonikataa sasa, sisi tuliishi kule tuseme nilifikia kama miaka 9 tukatoka kule.
Mm. Mm.
Tukaanza kuishi Watamu.
Okay. Haya, tulikuwa tumefika pale kwa ndoa. Msichana ukamuoa.
Msichana mimi nikamuoa.
Mm.
Nilivyomuoa nakumbuka nilivyomuoa sasa mimi nikapata kazi kwa plot, nilikuwa nafanya kwa plot ya mzungu hivi.
Mm.
Nikafanya pale, nikafanya pale. Nikaacha ile kazi, nikamtoa pale kwenye nilikuwa naishi naye, nikamfungulia salon.
Mm. Mm.
Nikamfungulia salon, akawa anafanya pale, alafu mimi nilikuwa na kipikipiki chingine chenye nimekinunua, chenye nilikuwa kinasaidia hapa mbili tatu, nikampatia boda boda, at least hawa anapewa 300 kwa siku.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nami natoka na shughuli zangu narudi nyumbani na kazi zangu nyingine tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Siku moja nikaja nikapata ajali pale Malindi Airport.
Mm.
Kumbuka ilikuwa gari, mimi nilikuwa na pikipiki, mtu alinigonga alikuwa na gari.
Mm.
Sasa chuma kikanigonga kwenye mguu wangu wa kulia.
Mhm.
Ikabidi sasa ikapelekea paka mfupa ika crack hivi. Sasa ilivyo crack, alafu ule mchuma unajua iligonga ikapasua paka hiyo nyama hapo.
Oh.
Nikapelekwa pale Malindi General pale nikaangaliwa.
Mhm. Mm.
Nikaambiwa basi huyu hawezi akasaidika mpaka apone nini awekwe kichuma pale ndani, alafu ndo venye atasaidiwa nini kusonwa hapa.
Mm. Chuma hiyo. Mm.
Wakanifunga ili nisubiri yale majibu kesho na venye nitawekwa chuma nini.
Mm.
Sasa ilivyofungwa nikaambiwa nipelekwe nichukuliwe nipelekwe nyumbani kidogo. Nyumbani hiyo siku ilikuwa nipelekwe nyumbani rudishwe na asubuhi.
Mm. Mm.
Kufika nyumbani nikamwambia bibi yangu mimi naona hili na hili ambalo nimelipata, kwa sababu sikutaka mtu ampige simu kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo, sikutaka yani wamshtue na yuko mbali.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaenda nifika kwa nyumba nikamwambia basi ni kweli nimepata hili na hili nini. Nikarudishwa hospitali asubuhi yake ya kwenda, nikaenda mimi na familia nyingine kama chapo.
Mm. Mm.
Nilipofika hospitali sasa wakanambia sasa walivyofungua wakapata ni kama kuna sijui kama kuliingia mchanga sijui nini.
Naam. Mm.
Sasa wakapata ni kama kumeanza kuoza, kama kuna vitu fulani vinafanyika, ni kama kuna vitu fulani hapa.
Mm.
Wakanambia hapa hatuwezi pafunga ama hatuwezi pasona, acha kwa chuma alafu auguze kidonda huyu mpaka afanyaje apone.
Mhm. Naam. Mm. Apone. Okay.
Ngoja kidogo ninywe maji hapo. Sasa nilivyowekwa chuma nikaambiwa hapawezi fungwa, haina maanisha kusonwa. Ushaona? Kawa sasa ni mtu hospitali nyumbani, hospitali nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Haikusha kama mwezi, haikusha kama tuseme wiki mbili, wiki tatu.
Mm.
Nikaanza kumuona mke wangu sasa.
Mm.
Hata nikipita hivi mguu wangu anamuona ni kama anashika pua, ni kama ni macho kidogo ni kama yani amechoshwa na ile hali ambayo ninapitia.
Mm. Ana.
Ushaona?
Mhm.
Sasa mimi nikasema ni sawa, lakini kwa sababu yeye hajaonyesha paka kuniambia kwamba ni kweli, lakini wewe mbona hali mbaya, acha niishi hivyo hivyo. Haikuisha siku mbili nikaja kamshika na message fulani ya mtoto wa kiume hapo, mwanaume, ushaona?
Mm. Mm. Anamtongoza.
Anamtongoza.
Mm.
Siku ya pili yake sasa nilivyoona message mimi, nilichukua ile namba ya yule jamaa nikasave kwenye simu yangu, alafu nikamwacha simu yake, maana sikutaka tugombane, mimi ni mgonjwa.
Mm. Kweli. Na kidonda alikuwa anakuhudumia ama ulikuwa unajihudumia mwenyewe?
Mimi ni ile sina naomba niwekee maji pale test ni tengeneze kidonda changu kando kando kwa sababu kina maumivu.
Mm.
Namuona lakini anatengeneza, lakini vile yani kama namlazimisha.
Wamlazimisha. Mm.
Sasa mimi siku moja maana akatoka akasema enda kwao, anaenda akasonge songe. Kwa tunakumbuka hiyo siku ilikuwa kama kuna sherehe fulani, kwa sababu mimi sasa wakati huo nilikuwa ni kama nishaanza kupata nafuu.
Mm.
Nikamwambia si naenda kafanyia kazi. Mimi sitoki kwenda kazini, niko pale nyumbani.
Mm. Mm.
Akatoka kaenda. Nakumbuka kuna line fulani alisema yeye alipoteza line nyingine ya Safaricom alipoteza, hajui iko wapi.
Mm. Mm.
Lakini cha kushangaza alifika kule kwao anataka kuniambia kwamba sitarudi nyumbani kwa sababu watu bado ni wengi.
Mm. Mm.
Akatumia line ile ile alisema alipotea.
Mm.
Sasa mimi alivyotumia ile line nikasema nikashtuka, kwa nini bwana situmie line hata mamake, situmie line ya sister yake, brother yake, natumia line kama hii na alisema alipotea.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa nimesave wife.
Mm. Mm.
Ushaona? Mimi nikatoka pale nikaitisha pikipiki hivyo siwezi, nikasema acha nipeleke wapi? Nipeleke kwao, kwa sababu kwao na kwetu hakukuwa mbali sana, ni kama mwendo wa 150 pikipiki.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka pale nikaenda mpaka hapo kwa kina wife.
Mm.
Kufika Hapo ndugu yangu sikuamini kwa sababu nilipofika hapo hayuko, mtoto wangu ndo yuko hapo.
Mm. Yuko hapo. Mm.
Nikauliza yuko wapi huyu? Ah, basi ametoka, hata amesema mtoto amemwacha hapa, lakini anakuja wapi?
Huko kwako.
Anakuja kwako.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa, nikatoka na ile pikipiki, akasema basi inaweza kuwa ni ile harakati harakati ya nini ya barabarani, tumekosana kwa njia.
Mm.
Wacha mimi nikabeba mtoto wangu.
Mm. Niende.
Mimi nikasema baba twende zetu. Kabeba mtoto wangu tukaenda paka kwa nyumba, tufika kwa nyumba tukamsubiri mpaka mida kama ya saa 4 hivi usiku ndo anaingia.
Mm. Mm. Usiku. Mm. Anaingia.
Mimi sikuwa mwingi wa maneno, nikasema ah, vipi, niambie ukoje, mbona nimepita paka kwenu mpaka mtoto uko naye?
Mm.
Ah, mimi nimepita kwa ndugu yangu mwingine, sio kufanya hivi na hivi na hivi, lakini hakuwa yani anaongea lakini ni kama anatetemeka tetemeka.
Mm. Eh.
Nikamwambia sawa basi fanya hivi, tupike basi tu, at least mimi nipate mambo ya kumeza dawa na nini.
Mm.
Ah, akasema basi kuja kidogo nichukue maji nikaoge, alafu nakuja basi.
Mm.
Akachukua maji akaweka kwa choo, ndo huyo
Akaenda.
akaenda kabisa.
Na huo usiku mtoto akakuachia kwa nyumba.
Uno usiku kesho yake sasa mtoto akaniacha mimi na mtoto kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Ushanielewa?
Mm.
Mimi najua anaoga, niko kwa nyumba na mtoto, yeye kumbe ametoka ameenda.
Ameenda. Kai, wanawake
Nilimzunguka hiyo time mpaka saa 7, mtoto anasema tumtafute mami, tumtafute mami, ndio huyu akawa ameenda. Asubuhi yake akatuma ndugu zake waje chukue nguo, aje achukue nguo zake.
nguo zake.
Nilivyompigia yule jamaa sasa, kwa sababu namba yake niko nayo, nikampigia simu.
Mm.
Simu inaita huo usiku, hashiki jamaa.
Mm.
Simu ikapigwa tena hii kushikwa, simu ikapigwa tena kushikwa, asubuhi yake akashika. Anambia, nikamuuliza unajua mtu fulani? Mimi hakunidanganya jamaa, akasema ni kweli ni jamaa, mimi huyo mtu namjua, lakini mimi hiyo siku nampata.
Namjua. Naam. Mm.
Alikuwa hata na mamake mzazi mwenyewe, lakini akasema kwamba hajaolewa na mtoto yuko na mtoto, lakini ni single mother, anajitafutia mwenyewe.
Mm. Okay.
Ushanielewa?
Eh.
Mimi nikakata simu, nikasema ni sawa. Nikasema mimi haina haja hata nipige simu mwanamke tuongee tena hapa, kwa sababu ashanaonyesha hata red flag, si ndio?
Eh. Na ni single mother.
Na ni single mother. Na mimi niko hapo, lakini sasa single mother shakufa sasa.
Eh.
Ushanielewa?
Yeah.
Mimi ikabidi sasa asubuhi yake nimpige simu kwa sababu amekuja nguo.
Mm.
Nikapiga simu familia yangu, kuna brother yangu mkubwa na mamangu, tukaenda paka pale.
Mm.
Nikasema mimi kulingana na vile ambavyo amenionyesha na niko hali hii amenionyesha hivi, wacha mimi nisiwe mwingi wa maneno sana na nisijing'ang'anishe sana kwake.
Mm. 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 Mm.
Anaweza kuwa mwenyewe amepata mtu mwingine, maana yake jamaa alikuwa anaitwa sijui mtu nani, sitamtaja.
Mm. Eh.
Nikamwambia sasa inaweza kuwa wamepanga life na yeye.
Okay.
Unaelewa? Kwa hivyo mimi acha nioshe mikono na nikachukua mtoto wangu, sasa naishi na mtoto wangu.
Osha mikono. Na hivyo ndo story ya kuoa ukakata.
Hiyo ndio story yangu ya nikakata. Na sasa hivi nikisikia mtu ananiongelesha kuhusu kuoa,
Eh.
huwa niko na maswali mengi sana, kwa sababu siku hizi wanawake hawana, yani hawaongei ukweli, yani wana sijui wakoje.
Sio wote. Wajua wewe kama ulipata tapeli wewe. Lakini sio wote. Wanawake ni wazuri.
Mnapenda sana kujinini, kujisema sio wote, sijui kuna baadhi yao, lakini mimi nikiangalia sasa hivi karne tunaishi, percentage kubwa sana wako hivyo, wana tamaa sana, yani atosheki na kile kitu ambacho tuko nacho.
Mm. Okay.
Niseme mimi sasa hivi leo sina, unajua usiwe kata tamaa, usiwe katia tamaa mtu mwenye bado ana uhai na anatembea.
Mm.
Huwezi jua.
True.
Yeah. Sasa hivi mimi ni mtu ambaye niko na hela, niko na pesa.
Unajua sasa yeye alienda before fame.
Before fame.
Alienda alafu ndio fame ikakuja sasa.
Ndio fame ikakuja sasa hivi mtoto wangu anaishi vizuri, anakula anachotaka, anavaa anachotaka.
Mtoto wako ako wapi?
Mtoto wangu niko naye mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Unaishi
Amekuwa mkubwa sasa, si nimepost juzi, nimempost hapo, amekuwa mkubwa sana.
eh, hata aishi na wazazi wako, mamako?
Niko naye mwenyewe mimi mwenyewe. Hata sasa nimetoka ameenda shule, nikirudi aje kwa nyumba kuna mtu anakaa naye.
Okay. Eh. Na after umepata fame, ameona sasa hajawahi kutafuta huyo baby mama kwambia basi mume wangu tuongee, nirudi?
Kwa sasa hivi mimi huwa na mara nyingi sana mtoto wangu huwa napenda apate love ya wazazi wote wawili.
Mhm.
Kwa sababu nikisema namshika mimi tayari mamake asimjue, kinakuja kile cha mimi sasa hivi namchukia babangu kwa sababu babangu hakunijua mimi.
Eh, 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 eh. Yeah, okay.
Wala sijapata hata matumizi yote ya babangu, asema hata shilingi 5 mimi.
Eh,
So mimi siwezi sema namchukia, lakini hata nikimuona ile kumsalimia tu, lakini sina ile hisia naye sana.
eh. Okay.
So mimi kile ambacho nilipita sipendi mtoto wangu apite hicho. Ndio maana huwa anasema kama ni Christmas kula kwangu ni wia kale kwa mamako, lakini usikae huko sana, siku mbili rudi, kwa sababu akili ya mamako naijua.
Eh. Okay. Okay. Najua. Na wewe babako mzazi hajawahi kukutafuta ama wewe kutaka kumtafuta umjue?
Mimi namjua huwa anakuja saa zingine pale nyumbani, lakini ni ile tu kumsalimia kwa sababu ni mtu nimemuona, lakini kusema la kweli mimi si akitaka mimi na yeye tuwe na ule usawa zaidi, naje aniombe msamaha.
Mm. Mm. Mm.
Akiniomba msamaha mimi kama mtoto, na mimi nitajua kwamba yeye alishakosea, kama mzazi nitamwomba msamaha, tutamaliza kesi.
Mm.
Lakini kama atakuwa ni ile kusalimiana, tutasalimiana tu mpaka Mwenyezi Mungu aseme huyu acha akae hapa kwenye kaburi lake la milele kuna
Yaani hivyo ndo uliamua?
Ngoja nikwambie Ruby, unajua kuna moyo pia huchoka.
Eh. Mm.
Mimi kile ambacho nimepitia huko nyuma nikirecall hivi nikirudisha, nachukulia hata yani nakuchukua bado, yani roho yako ni ile ile wewe, bado ni ile ile ile.
Mm. Mm.
Hata mimi nikakuchukulia vizuri, wewe bado roho yako ni ile ile.
Mm. Ile ile. Okay.
Sasa kama unataka kubadilika kwamba ni kweli lakini mimi nilifanya makosa, kwa nini usije karibu kusema mimi ni babako, lakini wakati huo ulikuwa niko na A B C D, ilikuwa sijaweka sawa mambo yangu, ulikuwa napita maisha magumu nikafanya hivi, lakini sasa hivi mwanangu nisamee kwa yote yaliyofanyika, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Mimi nitasema hakuna kosa lenye haliwezi sameheka by the way, si ndio?
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na mamako kuhusu hilo swala hajawahi kukwambia msamehe babako?
Mwanzo kusema ule kweli mamangu mimi huwa sitaki anaongelesha kuhusu babangu.
Okay.
Hata nikienda hapo ni mamangu uko sawa, kama mshika pesa hivi matumizi nini, lakini akaanza kuniambia babako, mimi namwambia simjui babangu nakujua wewe.
Mm. Mm.
Wewe ndio uliteseka na mimi huko kwenye ndovu huko.
Mm.
Unang'ang'ana na kuni na kuuza kuni kwa sababu mimi nipate chakula, sio nitaja babangu.
Mm.
Mimi mamangu mimi nishaishi na mimi tushalima nitendaje vipande hivi.
Vipande.
Nishalima vipande na mamangu mimi tunalima tunapa mfuko mmoja wa unga.
Mm.
Sasa wakati babangu alikuwa yuko wapi?
Unajua makosa inaweza kuwa si yako, ni ya pengine mamako.
Mamangu ana makosa by the way. Hata mamangu mimi nilimtoa juzi pale kwa Kilifi, kama mlikuwa mnasema mna maongezi mengi sana nishafanya, nikasema kwetu ni Kilifi kwa Njora.
Mm.
Mamangu mimi alikuwa anaishi pale kwa Njora.
Mm. Mm.
Pale ni kwa babangu, alinunua babangu sawa.
Mm.
Lakini alikuwa anaishi pale kama tuseme ni squatter ama anaitwaje.
Mm.
Yaani alijenga kinyumba chake tu, akaingia tu amelala. Tena hiyo naye anaweza akafokewa hapo akaambiwa wewe uwezo kile litaondoka hapa sijui nini.
Mm. Na babako sasa?
Mimi sasa nikaa naweza nika drive ka pikipiki kangu natoka Gede kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Gede, naenda Konjora, nikifika pale mazingira penye mamangu anaishi alafu anafokewa.
Mm.
Mpaka nalia, narudi na pikipiki lakini nalia machozi, nasema mimi ni lini nitapata pesa nitamnunulia mamangu mahala at least aishi vizuri.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu sasa nishamnunulia.
Ah.
Nishamnunulia mamangu hapa sasa anaishi na mimi Gede mamangu.
Oh, okay.
Nishamnunulia, nishamjenga kinyumba, hata kama si kinyumba cha kuwa ni nyumba kubwa sana, lakini ile furaha ya mamangu sana naiona.
Mm. Wow.
Yeah.
Okay. Na wale ndugu zako wengine?
Ndugu zangu wengine sasa hivi ndugu zangu wengine watatu wale wenye walikuwa wamekubalika kwa babangu wameolewa, lakini wale ambao walikuwa bado watatu wenye walikuwa wanaambiwa hao nao pia hawaeleweki, so hawajulikani vizuri.
Mm. Mm.
Sasa hivi mmoja yuko second, yuko form 3, yuko Mugumo Girls, ana perform vizuri, na mwingine nishafungulia salon pale Gate Saumu, kwa vizuri pia naye na mimi hapa.
Mm. Okay. Oh, okay. Oh. Kwa hivyo wewe mambo na relationships ulikata madem.
Siwezi sema nilikata kwa sababu unajua kila kitu kiko na wakati wake.
Mm. Mm.
Wakati huo ulikuwa nimepanga Mwenyezi Mungu ndio atanizalia mtoto wangu, na anaweza kuwa Mwenyezi Mungu pia amempangia mtu mwingine tofauti ambaye atakuja mbele yangu.
Mm.
So tuendelee kwamba Mwenyezi Mungu na atanipatia ambaye alikuwa amepangwa awe hao.
Kwa hivyo una date.
Zaidi na date lakini haiko powerful sana, ni ile kama ile ya kuchaji.
Ah! Na sasa huyo mwenye mna date naye akisikia,
Nini? Siasikie.
yaani hauko serious na yeye.
Tuseme unajua kuwa serious na mtu pia na yeye nawe yuko na serious fulani.
Eh.
Tuseme hivi.
Mm.
Unajua mahusiano hayategemei mambo na hisia tu peke yake.
Mm. Mm.
Pia akili, unaona mtu yuko na akili ya kufikiria kwenda mbele, huyu anaweza akaniongeza idea hapa nikasonga huyu, ama ni ule tu aje aweke kucha, aweke vikope vyake hapo akuringeringie.
Eh. Naam. Eh.
Unajua vitu kama hizo ndio watu wanafeli sana kutafuta mwanamke.
Eh.
Mimi huwa nafikiria mwanamke mwenye anaweza kanambia, wewe unaonaje hapa?
Eh. Eh.
Si unaweza ukaeka hii na hii hapa ukasonga hapa. Wewe unajua ukafixia hapa ukasonga.
Mhm.
Na hapa nikifix hapa ikasonga kweli.
Eh.
Ai, basi ndo mwanamke anataka.
Eh. Kwa hivyo hujawahi mpata huyo?
Sijapata huyo.
Okay.
Napata tu wale wa sasa si leo tu sina nataka tu nitoke nikafanya hivi na hivi na hivi. Sasa huyo unapata unatumia kile kitu umetafuta, lakini haiwezi kurudisha kile ambacho unataka uwe. Yaani wewe ni kile ambacho umetafuta mnakitumia, si haja ongezee mfike mbele, sio?
Eh. Kwa hivyo wewe unataka mwanamke ambaye eti sasa pengine mtakuwa mnachanga 50-50.
Mnachanga 50-50.
Ah, mwanaume eh.
Simaanishi kwamba yuko na hela, hata kama hana, lakini ile akili yake hiyo unafikiria kitu anaweza kaleta 50 kwa meza, mimi kaleta 50 kwa meza. Yeah.
Okay. Kwa pita pita zako za kuhangaika hujawahi pata mama pengine akakuweka?
Story kwa mimi nishaipata siku moja.
Eh. Eh.
Nakumbuka ilikuwa 20 20 ngapi hapo? Mwaka juzi. Mwaka juzi mimi niliwekwa, nilipata mtoto mwingine.
Eh? Kunywa maji, kunywa maji.
Nakwambia alikuja kama ametoka mbinguni hivi. Akaja akanielezea, mimi ni mtu ambaye natafuta mwanaume. Kwanza alitext WhatsApp, George. Unajua mimi mtu akinitext George, mtu kwani anajua kiundani huyu? Maana mimi najulikana kama nini, Kanijo, Mikahunda.
Mikaunda.
Lakini alikuja ona akaniambia George. Nikamwambia niambie vipi? Poa. Unapatikana sehemu gani? Tunaweza tukaja tukakaa na wewe tukaongea, ama tutafute mahali private tukae tuongee. Mimi nikamwambia kwa sasa mimi kutafuta mahali private tukae tuongee na wewe, mimi sikujui kwanza, nahofia sana usalama wangu. Sasa ningeomba kama inawezekana hata kwangu ni private. Ushanielewa? Mimi nikamuita kwangu.
Okay.
Ushanielewa? Akanambia mimi natoka kazini saa fulani. Nikamwambia njoo. Alikuja baadhi, alikuja na gari chake hapa. Akaja akapaki, nikamwambia basi.
Alikuwa na gari kabisa?
Alikuja na gari chake hivi aina ya hizi Noah hizi.
We.
Akaja akapaki hapo. Alikamwambia bana karibu. Akaanza, oh, mimi niko na mtoto mmoja wa kisichana, lakini nilikuwa natafuta mvulana ambaye yuko serious na nimekuangalia nikaona unanifaa, sijui nini, sijui kama uko na mtu ama tunaweza tukadate na wewe. Mimi unajua hakuna mwanaume anakataa. Hata unakataa, sio unakataa nini? Sasa bwana mimi nikasema
Hakuna mwanaume anakataa kuwe.
Hakuna mwanaume anakataa kuwekwa. Unajua wakati huu, unajua kitu, ngoja kwambie. Si eti kwamba hakuna mwanaume anakataa kuwekwa, kuna hao wanakataa kuwekwa. Lakini ukiangalia maisha yako mwenyewe sasa hivi ukapupu una hela. Wakati huo sasa achana na sasa hii, sasa hii siwezi kubali. Sasa mimi nikubali bwana.
Ukakubali hapo hapo.
Nikakubali mimi ile siku, mimi nikubali siku, mimi nitadanganyaje?
Sasa we mwanamke umemwona siku ya kwanza.
Mimi nikuangalia mtoto ni piskali, alafu ni mrembo. Unaona? Mimi nikamkubali. Sasa nilivyomkubali, yeye akasema basi mfiti, mimi acha nirudi zangu kwa sababu kesho natoka kazini.
Hata
Tutafute, mimi nitoka kazini saa 8 kesho. Tutafutane. Nikasema safi.
Ukachiwa hela.
Akatoka. Hata hakuwa ncha ile usiku. Akatoka kaenda zake. Ilifika saa 8 akanitafuta. Kesho yake saa 8 akanitafuta, akasema unaweza kuja mahali fulani nini? Mimi kwa sababu nimjua, nikasema acha naweza kuja. Mimi nikatoka nikaenda. Tukaenda tukatafuta mahali, tukaenjoy fresh nini. Tukarudi kwa nyumba sasa. Kwangu, alikuja kwangu. Akaja kwangu. Sasa alivyokuja kwangu ikawa sasa ni kama amekubali ile kwamba yani tuishi pamoja. Tuseme yani ni kama tulikuwa tumependana, unaona? Sasa akawa anaishi kwangu. Anaishi kwangu, natoke kwangu, aende kazini, atoke kwangu, aende kazini. Mimi sikujua mambo mengi sana kumhusu kwa sababu ilikuwa ni ile tunaongea, mimi kwangu ni mahali fulani.
Kwa hivyo yeye hakuhamia, alihamia kwako, we hukuenda kwake.
Yeye tuseme alifanya hivi. Isikuwa kwake kuna mtoto mmoja, kwake kuna mtoto anaishi na mtoto.
Naam.
Akahamia kwangu. Sasa yule mtoto wake kule akampea mfanyakazi. Sasa akawa ni ile tupite na mtoto, tupite mtoto, tumcheki mtoto. Wakati huo basi napeleka gari, tupite mtoto, tumcheki mtoto pale. Mtoto yuko sawa, mfanyakazi yuko fresh, haya tunarudi kwa nyumba.
Naam.
Sasa tuliishi na vile yule mwanamke mpaka kuna time alikuja akaanza story zake, mimi naumwa, sijisikii kuja huko leo, mimi naumwa, wewe tu chukua hii pesa ndo kama utaenda kuangalia mahali utaenjoy na mabeshte.
Na alikuwa anakupatia pesa ya mahari
Alikuwa anapeana do, anatoa do.
kama ngapi?
Yaani yeye akija akipumzika pale, tuseme kama anataka kutoka hizi acha chini ya 15,000. Anaacha pesa pale. Hii utachukua shilingi 3,000 ama shilingi 5,000. Hebu enda pita pana na mabeshte zako, at least wape wape. Hasa mabeshte zangu wanakunywa nini? Kama ni pombe ya ndogo ndogo na wanunulia, wanakunywa, nichukua mimi ndingo. Wakati huo basi ilikuwa niko vizuri. Lakini alikuja akaanza kucheka, akaanza kubadilika. Akaanza kusema huwa mimi naumwa na kichwa saa hii. Mara aje kwa nyumba kabisa nikiitisha mzigo, yakataa. Nasema mimi naumwa, sasa nimetoka kazini late, nimechoka, hebu niache nipumzike, mimi sielewi nini.
Mzigo unanyimwa.
Na mwenyewe unafanya kumuona ndakuoga hivyo, anapita na kitawe anakuja kubadilisha nguo. Wewe unapiga unampigia pasi shati yake ya kazi.
Na si ulikuwa sasa uchukue lazima, kama hataki unachukua
Sasa
lazima.
hata sasa unachukuaje lazima na wewe ndo dingi. Sasa wewe ndo mwenye pesa, wewe unataka kumlazimisha. Akikasirika akienda utapewa pesa na nani wewe? Sasa nini umekasirika kwa sababu ni mzigo usiku, lakini kwa sababu unataka ache do, unapiga pasi.
Unapiga pasi.
Mara ameacha vinini vyake pale, ameacha visoksi vyake vya kazi, unavifuafua asubuhi.
Panti.
Mimi sijawahi sikufua panti, lakini zile visoksi vyake mara vishati, maana yake ilikuwa ni nini hapa. Akaenda bwana, kumbe sasa yuko na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye yuko nazo. Sasa yeye alikuwa anapewa anipe mimi sikuwa najua.
Akupe wewe.
Sasa kitu ambacho kilikuja paka mimi nikajua sasa pale picha yangu ilivyoanza kusambaa mtandaoni. Jamaa ameshika picha yangu, anasambaza mitandaoni.
Anasemaje?
Akamtumia huyo mke wake, anamwambia huyu jamaa ndo anakufanya wewe umefura kichwa huyu. Ushaona? Sasa mimi wakati huo nilikuwa niko Bamburi kazini, akanitumia. Sasa mimi nilikuwa sijakwambia ukweli, lakini kuna ABCD ya huyu jamaa nini. Ushaona? Mimi nikakorogeka kabisa kwa sababu sasa unajua tayari bibi ya mtu inatwaje? Bibi ya mtu ni sumu.
Ni bibi ya mtu sumu. Kwa hivyo hakuwa eti ni baby mama, alikuwa ni mke wa mtu.
Alafu mimi alikuwa ni mke wa mtu kabisa. Sasa hiyo kisa hiyo yani ilienda hivi venye kulienda, yani nile ni mimi kujificha, nikaenda mahali na bodyguard ili at least nihofie usalama wangu huku na huku mpaka nilitafuta bodyguard, ni mtu wa bodyguard mwingine anaitwa Nyati, alikuwa anatoka wapi?
Watafuta ukatafuta
Mjana Heri. Yaani nikiamua kutoka at least leo nikaenjoy, ni lazima kuwe na mtu mwenye anajua nikwambia lolote. Lakini sikumwambia story kwamba mimi ndugu yangu kuna vitu fulani vinaendelea. So nilikuwa ni ile tu nimenyamaza, natulia, ni ile akiniuliza mbona wakati ule ulikuwa namchukua kama nina show, lakini sasa hii hata kumtana namchukua. Lakini hakuniuliza mbona bro unanichukua sahihi. Hakuniuliza, lakini hakulikuwa hajui.
Huyo bodyguard sasa.
Unaona? Yaani ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka sasa ikabidi sasa ile story yule jamaa sijui walitulizana vipi, story ikaenda ikaishia kama 3 months.
No, so wewe pale ulikuwa unaogopa kuuawa ndio unachukua bodyguard ama ulikuwa unachukua bodyguard anakulinda na nini?
Nilikuwa nachukua bodyguard kwa sababu nahofia usalama wangu, kwa sababu kama mtu anaweza kuachia kama 20,000 30,000, sana anaweza pita mpeana 10,000 au ukachukuliwa hicho kichwa chako kikaenda hicho. Ushaona?
Kwa hivyo ukaogopa.
Nikaogopa. So ilichukua hiyo, ilichukulia, ilichukua kwa sababu nilikuwa nimemzoea.
Okay, na after umejua kuwa huyu mtu ni mke wa mtu, alikuwa bado anakuja kwako ama
Hiyo time hiyo tayari mimi nilipokule nikakata hiyo mawasiliano.
kumwambia sije tena?
Nikasema sasa wewe kwanza umehatarisha maisha yangu. Pili ulinidanganya kwa sababu mimi nilikuwa najua wewe ni mtu ambaye ni wangu mimi na niko na free wa kukubeba mahali popote pale kwenye nitaenda.
Okay.
Sasa hivi kwanza umeniharibia CV yangu pale kwa sababu ule jamaa anaweza kuwa hata ametuma picha kwako lakini akawa ametumia watu wengine, mimi najuaje? Sasa hii tayari usalama wangu uko chini sana. Unaelewa? So mimi sasa hizi niache nipambane usalama wangu, wewe fanya mambo yako. So nikapambana usalama wangu kwa rudi fiti na nashukuru Mwenyezi Mungu na siwezi tena nikaja kafikiria swala la kuwekwa. Kwa sababu wewe ule mwenye amekuweka hujui pesa anatoa wapi.
Lakini si wewe bora umepewa pesa, unataka kujua zimetoka wapi?
Sasa angalia kichwa kingeenda, si kichwa kingeenda hapo.
Kichwa chote cha juu na cha chini zote zingeenda.
Kwa sababu ya tamaa ya kupenda kitu cha bure.
Kwa hivyo ulikuwa na tamaa.
Si tamaa, unajua kama huna hela, kama huna kitu, tuseme wewe tuseme sasa tayari hapo ulipo huna hata shilingi, watamani hata pesa bundles. Nikupigie simu nikwambie Ruby, njoo hapa kuna kazi ya 1000 utakuja.
Naenda naja mbio.
Kwa hivyo umaskini saa zingine huwa anapelekea mtu mpaka anafanya maamuzi mengine yenye hana maana yoyote. Yeah.
Kwa hivyo wewe mambo na kuwekwa ulisema
Ah, siwezi. Sasa ile labda niwekee mtu. Nimweke na mimi at least anipige pasi siku nikimfokea fokea at least kidogo.
Yaani imagine sasa hii mwanamke amekuja ni bilionea anataka kukuweka.
Haizi niweka. Kwanza mimi lazima nione sababu. Unajua hata kama uko na bilioni ya pesa, mwanamke huwa akishakuweka ama kama anakupa chake huwa anakuchukulia wewe hauna maana yote. Yaani wewe unakuwa ni useless. Yaani kama mwanamke anakuhudumia, yaani anakuchukulia hauna maana yoyote. Hata kama anakupenda lakini akiketi mahali kwingine, yeye anakuangalia tu, tuseme mimi sasa ameniweka. Lakini kwa sababu ni kawaida yake, akishaenda mahali kwingine akiona kijamaa kama kinakaa handsome, kinajipenda vizuri, wewe utaona heshima yako kwanza anaishukisha, anachukua mwingine.
Anachukua mwingine.
Kwa hivyo wewe utakuwa ni kama unatumika kama betri. Betri itumike mpaka ishaisha initolewe kwenye gari, kwenye sasa ndio hivyo. Huwa ni kawaida zao mashuga mami ama wale wenye wanaweka watu. Ni kwamba hawezi kana mtu miaka 3 amina. Ni mwaka mmoja na nusu akishakuona tayari ushaanza kunini. Si pesa ni yake, anatumia pesa yake, unatumia pesa yako wewe. Anakuambia mimi namichoka na nini. Yaani akufukuzia kwambia toka. Utaona mwenyewe zile mambo, mara nimechoka, mara si sasa hivi mimi niko job sitoki sahihi. Sasa mwenyewe ujichanganye. Ukikaa hapo sana utaona unafurushwa na mfuko mmoja wa shilingi 10 ambayo chukua hizo nguo zako hata zile zenye amekununulia utaziacha hapo.
We. We, we, we. Sijaijua kumbe wenye wanawekwa wanapitia. Unaambiaje wale wanaume ambao unajua watu sahii wanatamani kuwekwa. Mi binafsi wa vijana wengi wamenitafuta inbox. Tafutie mshangazi Ruby, tafutie mshangazi.
Mimi nataka niwaambie kwamba kwanza mshangazi sio njia ya mafanikio. Ile ni njia ya kukonda, yani utakuwa na stress. Kwa Kwa sababu yeye kwanza anajua yeye ndo kila kitu kwa ile nyumba. Kwa hivyo wewe akisema unaishi mashambani kule amekupenda, anaweza kukubeba hata akaenda naye Nairobi, akaenda akaishi nayo nyumba nzuri ambayo analipia yeye kwa gharama zake. Kwa hivyo hiyo siku atakosema mwezi huu silipi, wewe utakaa wapi? Uko na pesa ya kulipia hiyo nyumba? Hauna. So itakuwa ni ile kwanza akili yako itakuwa imefikiria wewe pale kwa yule mwanamke ndo mwisho wako. Yaani ukishaekwa huwa unafikiria yule ndo mbungu wako, yule ndo kazi yako. Sasa akija akiondoka tu hivi, ni kama ni wingu limetoka pale umacho kwenye jua. So utakuwa wewe ni zero, hujui utaanza wapi, utamaliza wapi, utaanza kazi ipi, utashika kazi ipi. Unaweza anza kuzungusha mayai sasa hivi.
Hapo nyuma kiasi tuseme mwaka jana niliona umetrendishwa kuwa wewe tabia yako ni kukula pesa za wasichana ambao wako kule Warabuni. Unawatongoza pale, unaongelesha kama watatu wote, ikifika mwisho wa mwezi wanakutumia pesa. Na ukaongea, ulivyoulizwa ukaongea vibaya, ukasema wewe huwa huwatumi wasambaze pesa, anaenda anaeka pini ya M-Pesa yeye mwenyewe anakutumia.
Nikuulize, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Unajua kwanza wana kwa Saudia wana hela.
Eh.
Hilo la kwanza. Kwa sababu kama yeye anaweza kuwa analipwa 30,000 kwa mwezi,
Eh.
kwa maanisha kila siku ni shilingi 1,000.
Mm.
Kwanza mimi wakati huo sasa walikuja wengi kama 5 6 wananitongoza wenyewe.
Mm. Eh.
Sisi ni niambie vipi, mimi nimekosa mtu wa kumwamini, si vitu vingi, unajua.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Sasa simu ni yako wewe kwanza, alafu mimi unaniongelesha niko Kenya na wewe uko Saudia.
Mhm. Eh. Mhm.
Ile pesa ikiingia kwenye simu yangu mimi huwa sijakudhulumu na sijakuibia.
Eh. Eh.
Nategemea tumeongea nini ndio umenitumia pesa.
Eh.
So mimi huwa naongea nao by the way, ni wengi sana nawasaidia kuwasaidia, tuseme amenitumia pesa yake, nisimamie hiki namsaidia kama dadangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kusema kweli scam ilikuwa ya uongo.
Mm.
Ilikuwa ya uongo, ilikuwa ni watu tu wanataka kuharibu ama trend, lakini kusema kweli yeye kama analipwa 30,000, hiyo 6,000 imetoa wapi?
Mm.
Hiyo 60 alitoa wapi?
Si ulitumwa na wanawake tofauti? Mm.
Mimi kama kuna mwanamke mwenye ashaongea story kama hiyo ajitokeze nimlipe.
Mm. Mm.
Lakini mimi mwanamke ambaye kwa sasa hata tena nasaidia ni wawili tu. Wako Saudia na wasaidia wawili.
Mm.
Walikuwa wana plot nini, nikawasaidia wakapata plot, sasa hivi wanaendelea mambo yao kivyao, lakini mimi sijazulumu mtu.
Eh. Mm, okay.
Na ile riziki yangu bwana upata mimi inanitosha.
Mm. Mm. Okay.
Kabisa.
Unajionaje wewe miaka 5 inayokuja na hizi biashara ambazo unafanya? By the way, you are a good MC. Ulijuaje kuwa pia unaweza ku MC?
Mimi nilijua baada ya kwamba mimi nilijua kipaji changu cha MC nikiwa hata bado niko shule. Sababu kulikuwa na madisco vumbi wakati huo, unaenda unachangisha mlola mwenye, unakatiwa kitu kidogo ati sina pata kitu ya kwenda nao shule.
Mm. Mm. Naam.
Shona. Sasa nikaanza kule madisco vumbi, nikaenda mpaka sasa hivi nimekuwa kidogo na mimi naweza nikasimama mbele za watu wengi na nika MC hapo na wakasikia poa. So MC kwanza kipaji cha MC kilianza kitambo sana bado niko shule.
Okay. Okay. Hujanijibu swali langu. Unajionaje miaka 5 ama 10 inayokuja?
Mimi nitakuwa bilionea.
Okay.
Bilionea mkubwa sana kwa sababu sasa naramisha biashara zangu ambazo najua hizo ni ndogo ndogo, lakini miaka 5 ijayo nitakuwa niko na biashara kubwa kubwa sana.
Mm. Mm. Vijana wengi huwa wanaogopa kuinvest. Akipata pesa ni akanunue nguo, apige sherehe hapa na pale. Vipi wewe umechangamka?
Mimi nimechangamka kwa sababu huwa naamini kitu kimoja kwamba kila kitu kiko na wakati.
Mhm.
Usipojipanga ukiwa kijana basi utakuja kuteseka ukiwa mzee, kwa sababu hakuna tuseme mimi sasa ni kijana sana najitafuta, naweza toka mbio hapa nikaenda Watamu, nikatoka Watamu nikaenda nikajitafuta nikapata kasi ya pesa nikaja.
Mm. Mm.
Lakini kama nazimalizia na sherehe, utakuja wakati nitakuwa sasa nikatoka hapa nikaenda hivi na hivi, nitakuwa natumia nini hapa?
Mm. Mm.
Sasa unaona kuna wazee, unakuwa mzee lakini huna kitu, unakuwa mchawi.
Mm. Mm.
Sasa bila kujitafuta sasa kijana unaanza, mimi nawaambia hivi vijana kwamba jitafuteni, muinvest, mjiwekee vizuri ili uzeeni msije turoga sisi ambao tulikuwa tumejitafuta vizuri, tuko na hela.
Kwa hivyo mtu asiyefanya bidii mwisho ni uchawi.
Mchawi.
Okay.
Uchawi si lazima ununue uchawi tu wa kuroga. Hata kama wewe unaweza ukachukua kitu ni nguo ya mwenzako ukaenda kumroga, wewe ni mchawi.
Ah.
Ukaenda kwa mganga, wewe ni mchawi.
Ah, okay. Kahunda, unaambiaje mashabiki zako na wale wote ambao wanakutazama?
Mimi nataka niwaambie kwamba wasichoke kupambana. Mimi ni kijana ambaye nimetoka katika familia maskini sana, ambaye nilikuwa sijui hata leo yangu nitakuja ni mtu ambaye naweza nikasema mahali nikasikilizwa na watu ama nikapata kipato changu kupitia kipaji. So wajitafute sana, wawekeze katika kile wanachokifanya, wapende kile wanachofanya na kwanza umweke Mungu mbele. Kila kitu weka Mungu mbele na watafanikiwa.
Thank you guys. That was our time. See you next time, same place. Bye.
Haya, songerani ano, usikize mambo, mambo madzo ga Ruby Kache. Ye Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache ana moro, moro aniwo. Ndani ya Kuna show.
RK Media.
Ga Ruby Kache Show.